Mchungaji Jeffrey Wanjala Munialo atubariki pia na neno la Bwana.
Nafurahia baraka ya kushiriki nawe neno hili, hasa katika mafundisho yetu yaliyoko kwenye kitabu cha Injili ya Marko. Somo letu lipo kwenye sura ya 13. Kwenye sura hii hamna muujiza, ila kuna mengi yaliyofanyika, nayo yatufaa kwa mafundisho kuhusu siku zijazo. Sura hii ya 13 yashughulikia mambo yatakayotendeka siku za mwisho, hasa ile dhiki kuu na kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili. Lengo la hili ni kudhihirisha uweza mkuu wa Mungu jinsi utakavyodhihirishwa siku hiyo. Hotuba ya Mlima wa Mizeituni iliyoko kwenye sura hii ni sambamba na ile iliyoko kwenye kile kitabu cha Injili ya Mathayo. Ila habari hizo ni fupi sana, kama vile imekuwa katika kitabu chote cha Marko, isipokuwa kwenye sehemu moja tu ambayo ameelezea kwa urefu. Sasa nitakupa orodha ya yaliyomo kwenye sura hii. Kwenye aya ya kwanza hadi 4, wanafunzi wa Yesu wamuuliza Yesu maswali walipokuwa kwenye mlima wa Mizeituni. Kwenye aya ya 5 hadi 7, Yesu anena kuhusu hali ya wakati huu. Kisha aya ya 8 hadi 13 anena kuhusu udhia itakayozuka kabla ya dhiki hiyo kuu. Aya ya 24 hadi 27, Yesu atangaza kurudi kwake mara ya pili. Halafu kwenye aya ya 28 hadi 33 ni mfano wa mtini na kumalizia kuhusu taratibu ya watu wa Mungu katika aya ya 34 hadi 37. Neno la Mungu kwenye aya ya kwanza lasema hivi: hata alipokuwa akitoka hekaluni, mmoja wa wanafunzi wake alimwambia, Mwalimu, tazama yalivyo mawe na majengo haya. Kulingana na aya hii, twaona kwamba swali laweza kuibuka kuhusu msingi wa swali la huyu mwanafunzi. Kama ilivyo kwa maandiko mengine, ni lazima kutumia maandiko mengine ili kujua yaliyotukia bila ya kukosea katika tafasiri. Hili alilouliza huyu mwanafunzi ndilo lipo kwenye sura ya 23 aya ya 38 ya kitabu cha Injili ya Mathayo. Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, walimwonyesha uzuri wa hekalu na majengo yaliyoizunguka, ndipo akaanza kumwonyesha jinsi yalivyokuwa majengo yale. Kwenye aya ya pili neno la Mungu lasema hivi: Yesu akajibu akamwambia, wayaona majengo haya makubwa? Halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa. Mwanafunzi huyo alimuuliza Yesu iwapo ameyaona majengo yale, naye kwa kutaka kumwelewesha kwamba swali lake halijampita, aliwauliza wote kwa jumla iwapo wao wameyaona majengo hayo makubwa. Katika jibu lake kuna fundisho kuu la kiroho kwetu. Swali alilouliza Yesu ndilo pia twaweza kujiuliza leo hii. Naam, kuna majengo ya kupendeza macho, lakini je, twayaona kama vile yalivyo kabisa? Habari gani kuhusu ustahimilivu wake? Katika kila hali naona kwamba majengo hayo yapo hadi wakati ambapo tetemeko la ardhi litaikumba nchi. Iwapo twahitaji kujua na kuona vema kuhusu hayo yanayoonekana, jibu letu lipo katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 aya ya 18 inayosema hivi: tusiviangalie vinavyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Rafiki yangu, haya tuliyoyasoma ndiyo kweli kuhusu kila kitu kinachoonekana. Je, una habari kumuhusu Nebukadreza aliyetembea na kutazama utukufu wa Babeli? Alisema hivi, hii si Babeli kuu niliyoijenga mimi? Maneno hayo aliyonena huyo Nebukadreza, sasa hivi unavyonisikia, najua kwamba umeona au kusikia ya kuwa Babeli iliyoitwa kuu wakati ule sasa ni magofu, haipo tena. Utukufu na fahari waliojivunia wale Wakaldayo ulitoweka, kama vile tu utukutu na kiburi cha ulimwengu huu utakavyofanya siku moja. Vitu vyote, msikilizaji, vitapita isipokuwa neno hili la Mungu. Kwenye aya ya 3 na 4 neno la Mungu liendelea kutuambia hivi: hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni kuelekea hekalu, Petro na Yakobo na Yohana na Andrea walimuuliza kwa faraga, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya wakati hayo yote yatakapokuwa karibu kutimia? Marko ambaye ni mwandishi wa kitabu hiki atuongezea hilo tusilolipata katika vitabu vingine vya Injili. Kwa kuyataja majina ya wanafunzi hawa, hatungelifahamu kwamba wao ndio walitumwa kumuuliza Yesu maswali yale. Petro alimwelezea Marko kwamba kikundi hiki kidogo ndicho kilikuwa na fursa ya kuwa karibu na Yesu na kumuuliza maswali. Katika hilo walilomuuliza kulikuwepo na maswali mawili. Mathayo kwenye Injili yake atajia maswali matatu, naye Luka aandika jibu la swali hilo, ila si kikamilifu. Basi tukiweka yote kwa pamoja, twapata kwamba maswali yalikuwa matatu, nayo ni kama ifuatavyo. Swali la kwanza ni kuhusu wakati ambapo mambo hayo aliyonena yatatukia. Nalo swali la pili ni kuhusu ishara au dalili ya kuja kwake. Na swali la tatu ambalo ni la mwisho ni kuhusu dalili ya siku ya mwisho. Mathayo na Marko watupa majibu mawili kwa maswali mawili ya mwisho, ila katika Injili hii ya Marko twapata maelezo zaidi. Kumbuka kwamba Marko awaandikia Warumi, watu waliopenda habari ya kutenda kazi, na hilo linalodhihirisha uwezo na nguvu. Kwenye aya ya 5 na 6 neno la Mungu liendelea kutuambia hivi: Yesu akaanza kuambia, jihadharini mtu asiwadanganye. Wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ndiye, nao watawadanganya wengi. Katika maandiko, hasa kwenye Agano Jipya, Yesu atutahadharisha kuhusu makristo wa uongo. Kuna wengi wanaodhani kwamba tahadhari hii si yetu leo. Iwapo utamsikiliza mtu akimhubiri Kristo yeyote, ni vyema ujue ni Kristo yupi anayenena kumuhusu. Swali kuu la kujiuliza ni hili: je, Yesu huyu anayehubiriwa alizaliwa na bikira? Alimwaga damu yake kwa ajili ya dhambi za ulimwengu kwenye msalaba? Kuna ushahidi kwamba alifufuka na kupaa mbinguni katika mwili? Haya yasipokuwepo, huyo anayehubiriwa si Yesu wa Nazareti, na kwa hivyo yule anayehubiri mambo yale, huyo ni mwongo na mwalimu wa uongo. Kwa sababu hiyo, ndugu msikilizaji, twahitaji kumsikiliza vema kabisa Mtume Yohana akinena nasi kama vile ilivyo kwenye sura ya 2 aya ya 18 katika kitabu cha Yohana wa kwanza. Neno la Mungu kwenye sehemu hiyo latuambia hivi: watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Hivyo basi, ndugu yangu, ni vyema kuangalia ya kuwa haudanganyiki katika lolote lile. Aya ya 7 yasema kwamba nanyi mtakaposikia habari za vita na uvumi wa vita, msitishwe. Hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kama vile makristo wa uongo ni dalili ya ulimwengu huu kukaribia mwisho, ndivyo ilivyo pia kwa habari ya vita na uvumi wa vita. Muumini yeyote hapasi kusumbuka au kutishwa na hayo, maana ule mwisho bado haujafika. Kwa hivyo mawili haya aliyoyataja Kristo haiwezekani kutekelezwa kwa kufahamu kuhusu ule mwisho. Makristo wote wa uongo, msikilizaji, ni kama utangulizi wa kitabu tu, maana yule mpinga Kristo ni mmoja, naye atatokea wakati wake uliomtimilifu. Tunapogeukia aya ya 8, neno la Mungu liendelea kutuambia hivi: kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme utaondoka kupigana na ufalme. Kutakuwa na matetemeko ya nchi mahali mahali, kutakuwako na njaa. Hayo ndiyo mwanzo wa utungu. Unapomtazama mwanadamu leo, hayo anayohesabu kuwa ni maendeleo ni mengi sana. Naye kwa kutazama kwake adhani kuwa amefanya ulimwengu kuwa mahali pazuri sana. Lakini kwa ghafla sasa atambua kuwa yote aliyotaja kuwa ni maendeleo yamebadilika na kuwa uchafuzi wa mazingira na kufanya ulimwengu kutokuwa mahali pa kukalika. Msikilizaji, kitabu hiki yaani Biblia, ambacho kimedharauliwa na watu wengi, chanena kuhusu mambo mengi ambayo wakuu na viongozi wa ulimwengu wahofia. Neno hili ambalo ni la Mungu lasema kwamba kutakuwapo na njaa na vita na uvumi wa vita. Pia kuna habari ya tetemeko la nchi mahali mahali. Kweli ni hii ya kuwa hakuna lolote linaloweza kumsaidia mwanadamu, wala si sayansi kama vile amedai mara nyingi. Kwenye aya ya 9 na 10 neno la Mungu lasema hivi: nanyi jihadharini nafsi zenu, maana watawapeleka ninyi mabarazani, na katika masinagogi mtapigwa, nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kwa ushuhuda kwao. Ati Injili ihubiriwe kwanza katika mataifa yote. Hili ambalo Kristo anena kuhusu ni injili ya ufalme, na wala haneni kuhusu kanisa. Injili hii ni injili ya neema ya Mungu pia. Na kuhitaji ufahamu kwamba injili ya ufalme ina sehemu ya injili hiyo ya neema. Wokovu kama vile wafahamu ni kwa neema ya Mungu, naye Mungu hana njia zaidi ya moja ya kuwaokoa wanadamu walio wenye dhambi, ila njia ni moja tu, nayo ni kwa damu yake Kristo. Sisitizo la ufalme wa mbinguni ni kutubu, kwa kuwa ufalme wa mbinguni u karibu. Lugha rahisi ni kwamba Yesu yuaja tena. Maneno haya watakaoyanena ni wale watakaokuwa katika dhiki kuu, maana hakika Yesu atakuwa akaribia kurudi. Tukigeukia aya ya 11, neno la Mungu latuambia hivi: na watakapowachukua ninyi na kuwasaliti, msitafakari kwanza mtakayosema, lakini lolote mtakalopewa saa ile lisemeni, kwa maana si ninyi msemao, bali ni Roho Mtakatifu. Aya hii, ndugu msikilizaji, si udhuru wa mhubiri mzembe na mvivu kutojiandaa katika mahubiri yake. Zaidi ni kwamba aya hii yazungumzia hao 144,000 kutoka kwenye taifa la Israeli, mashahidi wa Mungu katika siku hizo za dhiki kuu, pamoja na watoto wengine wa Mungu watakaokuwepo wakati ule. Iwapo ulifikiri kwamba aya hii ni udhuru kwako kutosoma neno la Mungu ili uhubiri bila kujiandaa, kuanzia sasa nitakuuliza ufanye bidii ya kujiandaa katika hilo linalokupasa, na wala usikanyage madhabahuni bila ya kuwa na hakikisho ya hilo amba